Machaguzi madogo madogo kila siku ambayo unayafanya, aidha ni hasi au chanya, huwa yanapelekea uweze kushinda au kushindwa. Watu wengi wanaanza mwaka mpya kwa morali ya kutaka kubadilisha maisha yao, lakini kitu ambacho hawakijui ni kwamba unaondoka mwaka uliopita, uliondoka na tabia fulani ambazo umezibeba hadi mwaka huu tena ambao ni 2026. Sasa Januari ndio hii inaelekea mwishoni, lakini nataka uondoke na ile hapa ambayo aliniambia mentor wangu mmoja anaitwa Darren Hardy ambaye ameandika kitabu kinaitwa The Compound Effect. Anasema kwamba machaguzi ambayo unayafanya either ni hasi au chanya, haya machaguzi huwa yanajijumlisha, ndio yanaleta matokeo chanya au hasi. Kwa hiyo ukifanya machaguzi madogo madogo kila siku, kwa mfano uendelee kulala alfajiri au uamke alfajiri uweze kukimbia, au ule chakula chenye afya leo au ule junk food, au maamuzi madogo madogo ya kawaida ya kutumia pesa, maamuzi ya kiafya madogo madogo tu. Sasa katika hayo maamuzi madogo madogo ambayo unaamua kuyafanya ni kila siku, okay? Ambaye atachagua maamuzi, atafanya machaguzi chanya, huyo ataelekea uelekeo chanya. Ambaye atafanya machaguzi hasi, huyo ataelekea uelekeo hasi. Kwa hiyo ukimwona mtu anaanguka leo, yani ameanguka leo, ujue ameanza kufanya machaguzi madogo madogo hasi muda mrefu sana. Lakini ukimwona mtu amefanikiwa leo, aidha katika afya yake au katika kiroho au katika mahusiano yake, popote pale, ujue huyo mtu amefanya machaguzi chanya. Sasa nataka niwapongeze machaguzi hasi. Nataka niwapongeze wale wote ambao wanaendelea kunitafuta na kunitumia message kwa ajili ya semina ya wanaume ya siku ya Jumatatu ijayo tarehe 26 pale Deluxe. Sijaanza kuwacheki bado. Kwa hiyo nadhani kuanzia Jumatatu ndo naanza kuwacheki kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume unataka kuhudhuria semina ya wanaume kama uko Dar es Salaam, basi ni vizuri. Na wanaume wengi sana ambao wameniambia kwamba wanatamani kuhudhuria lakini hawatakuwepo. Sasa ile ikitokea tumeirekodi tutaiupload. Lakini vile vile kama unavyojua kwamba mimi naitwa Harry Mwijage, nimejikita sana kwenye kusambaza bidhaa za afya na wafundisha watu namna ambavyo wanaweza wakabadilisha maisha yao kiuchumi kwa kusambaza bidhaa za afya. Sasa mwaka 2025 hadi mwaka 2030 nina vision ambayo inaitwa Vision 1000 Millionaires, vision ya mamilionea 1000, ambapo nimejikita katika kuhakikisha ndani ya miaka 5 zaidi ya watu 1000 wana uwezo wa kuingiza milioni 10 kwa mwezi kwa kusambaza bidhaa za afya. Kama wewe ni mtu ambaye unatamani kujifunza namna ambavyo unaweza ukawa part of that mission, unachokitaka kufanya unatuma ujumbe, unaandika 1000 millionaires au mamilionea 1000. Kwa sababu nafanya meeting kila siku kuanzia Jumatatu, tutakuwa nafanya meeting mbili Google Meet saa 8 mchana na saa 2 usiku. Kwa hiyo nitakualika, utakuja kuangalia, lakini vile vile kuna recorded presentation ambayo nikikurushia unaweza ukaangalia kila kitu na ikawa vizuri. Kuanzia Jumatatu naanza spidi kubwa sana ya kwenda kubadilisha maisha ya watu wengi sana, lakini naenda kutoa content nzuri zaidi kwa wale ambao mmeendelea kunifuatilia, ambao mmenipa moyo kila siku, naambia endelea, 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 nitatoa content nzuri. Hakika Mungu ni mwema. Hii ni Jumapili nzuri kabisa, nimetoka gym hapa. La sababu mwaka huu lazima niwe na mwili mzuri sana, niweze kufanya presentation nikiwa kifua wazi, yani mwili mzuri. Kwa hiyo ni mission ambayo niko nayo. Mungu ni mwema sana. Hakikisha unafanya machaguzi mazuri kila siku. Ukiona elimu ni ghali, basi jaribu ujinga.